Kwa majina naitwa Jacob Osambo, afisa masoko wa kampuni ya AFI Green. Leo tumekuwa na semina ya wafugaji wa kutoka mikoa mbalimbali iliyofanyika hapa Dar es Salaam. Ni semina ambayo imekuwa ni kubwa sana, imehusisha makampuni makubwa matatu, na kampuni ya kwanza ilikuwa ni kampuni ya Sando International. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa chanjo pamoja na supplement na concentrate. Ni kampuni ambayo imekuja kwa kasi sana, imekuwa ikifanya vizuri, wafugaji wengi wamekuwa wakifanikiwa chini ya hii kampuni. Na pili, tumekuwa na kampuni ya uuzaji na vifaranga ambayo inaitwa Mudo Poultry. Ni kampuni ambayo inauza vifaranga bora sana na ni vifaranga pendwa ambavyo vinapendwa kila sehemu, vinaweza kuhimili mazingira ya kila mkoa. Ni vizuri zaidi mtu kajaribu kutafuta hivyo vifaranga, vinapatikanika. Na tatu, tumekuwa na kampuni ya AFI Green Equipment Company. Ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa vifaa vya kilimo na mifugo. Ni kampuni ambayo imebezi katika uswala la ufugaji wa kuku. Wana vifaa vyote vya kufugia kuku na pia wanaweza kukusaidia kuanzisha wazo kuanzia A to Z katika ufugaji wa kuku. Karibuni sana kwa wakati mwingine, mfuge na AFI Green na Mudo pamoja na Sando International. Asante.
Habari, kwa majina naitwa Majaliwa, ni mtaalamu wa mifugo kutoka kampuni ya Mudo. Leo tulikuwa na semina hapa Sinza. Semina ilikuwa inahusisha makampuni matatu, ilikuwa inahusisha kampuni ya AFI Green Equipment, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya mifugo na kilimo. Pia tulikuwa na kampuni ya Sando International, wauzaji na wasambazaji wa chanjo, supplement pamoja na concentrate. Kata kwanza.
Hello, habari. Jina langu naitwa Esther kutoka kampuni ya AFI Green. Leo tulikuwa na semina ambayo iliandaliwa na makampuni matatu. Kampuni ya kwanza ikiwa ni Mudo Poultry Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa kifaranga bora wa layers. Pia tulikuwa tuko na kampuni ya Sando International Limited, ni wauzaji wa chanjo, supplements pamoja na concentrate kwa ajili ya kuku. Pia tulikuwa na AFI Green, wauzaji wa equipment za kisasa kwa ajili ya ufugaji wako. Semina hii ilihudhuriwa na washiriki kutoka mikoa mbalimbali Tanzania ikiwemo hapa Dar es Salaam. Naamini kwamba washiriki wetu watakuwa wamejifunza vitu vingi ambavyo walikuwa hawavijui kuhusiana na ufugaji wa kuku kisasa na kibiashara. Nikukaribishe wewe ambaye leo ulishindwa kuhudhuria, kwani semina hii tunakuaga nayo kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Karibu sana.
Okay, naitwa Yusufu, natokea Iringa. Nipo Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kujifunza kwa hawa AFI Green kwa sababu ni watu ambao wana uzoefu zaidi ya miaka 10 kwa ajili ya ufugaji. Hawa watu nimewapenda kwa sababu cha kwanza wanatumia lugha rafiki, wanakushawishi mtu ujisikie kama upo nyumbani, unapata elimu kubwa, unapewa vitu ambavyo ulikuwa utarajii kuvipata. Kwa hiyo AFI Green wamenitoa porini, wameniweka barabarani kwa sababu nilikuwa natumia ile loko ufugaji nafugia chini, afu mimi wenyewe nilikuwa sijui kama swala ni swala la ufugaji wa teknolojia. Kwa hiyo wao wamenipa teknolojia kwamba inabidi ufugwe vipi na ufanyaje. Hasa kwa kuwa leo nimekuja hapa nadhani wamenifungua sana. Kwa hiyo na nitachukua hatua na hawa watu nimewapenda sana na nadhani hawataniacha, tutakuwa bega kwa bega nao siku zangu zote. Asante.
Okay, habari, naitwa Fatma Ali, ninaishi Kimara. Mimi ni mfugaji, ninafanya shughuli za ufugaji maeneo ya Kibaha Picha Ndege. Na leo nimekuja kupata mafunzo ya namna ya ufugaji kuku ambayo inatolewa na AFI Green. Na kiukweli kwa siku ya leo nimeweza kujifunza mambo mbalimbali ikiwemo namna ambavyo unaweza ukafuga, lakini pia namna ambavyo unaweza ukafanya management nzuri ya kuku, kuzuia magonjwa, jinsi ya kuwapatia chanjo na vipindi gani ambavyo unatakiwa upatiwe chanjo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ni namna gani utatumia fursa hii ya ufugaji na ukafuga kibiashara ikakuletea faida. Jamani, mchongo ni kufuga.
Naitwa Jacqueline Maeda, nimetokea Mikocheni, Dar es Salaam. Nilikuwepo na AFI Green kujifunza kuhusu ufugaji wa kuku kwa kibiashara kwa njia ya kisasa. Nimejifunza mambo mengi, namna ya teknolojia inavyosaidia katika kurahisisha ufugaji. Nimejifunza jinsi ya kuandaa vitu mbalimbali vya muhimu vya kuzingatia, vitamini mbalimbali.
Dawa mbalimbali, chanjo, kinga. Kwa hiyo ninaona nitaenda kuwa mfugaji mzuri na nitapata faida katika mradi wangu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.